Swali la kwanza nasema hivi, mkeo akikataa usishike, sorry, mpenzi wako akikataa usishike simu yake atakuingizia usaha maishani mwako. Mpenzi anayekataa usishike simu yake atakuingizia usaha maishani mwako. Sikiliza swali hili. Dokta, samahani, nina mke wa ndoa. Unaporudi nyumbani toka kazini, ukitaka kushika simu yake, mke wangu anakataa, na wakati mwingine mpaka mnapigana. Dokta, naomba unisaidie, hii tafsiri yake ni nini? Kama nilivyozungumza nini maana ya mapenzi na maana ya kupenda kwenye mada ambayo nimeizungumzia. Kwenye mapenzi hakuna mpaka, kunakuwa na uhuru wa uwazi na ukweli. Sasa najua wengi mnasema oh, simu zinaharibu ndoa, simu zinaharibu sijui mahusiano na nini. Sio kweli. Wanaoharibu mahusiano ni watu wenyewe, sio simu. Kama vile kisu, kisu kinakata. Ukimchoma mtu kwa kisu atakufa, lakini kisu unaweza kutia vitunguu ukafanya mambo mengine yenye faida. Kwa hiyo napozungumza, iwapo mmejenga uhusiano wenu kwenye msingi ambao sio imara, kweli simu itavuruga uhusiano wenu. Kwa sababu gani? Ni muhimu sana mpenzi wako awe na uhakika kwamba umsaliti, sawa, awe anakuamini 100 kwa 100. Sasa iwapo mpenzi wako unasema kweli unampenda, na yeye angeona raha, angekuwa na amani, angeishika na kupekua simu yako, kwa nini unamnyima wakati unamwambia unampenda? Mwache angalie. Kama mmejenga kwenye msingi imara, kama kuna message imekuja kwa bahati mbaya, mtaeleweshana, yataisha. Sasa nyewe kama mnaishi kama paka na panya kwenye nyumba moja, lazima simu itavunja mahusiano. Sasa nazo shuhuda nyingi za watu ambao wamegundua usaliti kwa kupitia simu, na wewe bila shaka msikilizaji unalijua hilo. Sasa unaweza kusema oh, sijui nini dokta, hamna bwana, haiwezekani mke wangu ashike simu yangu, haiwezekani mume wangu ashike simu. Sio kweli. Kaka mmoja akanipigia simu na saa 2 za asubuhi. Tena nakumbuka ilikuwa Jumapili. Nikamwambia, ananiuliza swali, kweli dokta, ni haki mke wako ashike simu yako? Nikamwambia ushauri kuongea na mimi unalipa shilingi 5,000. Haraka sana akarusha 5,000. Akanipigia simu, akaniuliza swali lile. Nikamwambia ni haki kabisa kwa mke wako. Akasema kwa nini dokta? Nikamwambia ni hivi. Mwanamke anapenda ajisikie kwamba yeye yuko salama. Wengi wameshaachwa. Sasa kwa nini apoteze muda na wewe alafu uje umwache huko mbele baada ya miaka 10? Kwa hiyo ni wajibu wako kumthibitishia huyu mwanamke kwamba huna mpango wa kusaliti au hujaanzisha mchakato wa kumsaliti. Kwa hiyo mwachie angalie hiyo simu. Oh, inaleta makelele nini nini. Nikamwambia nipe niongee na mke wako. Akanipa niongee na. Kumbe wala sio mke, wanaishi pamoja. Mwanamke anataka waende wakatoe mahali wafunge ndoa, mwanaume anailisha miaka 3. Na hapo hapo mwanaume huyu huyu alishachepuka huko nyuma, akampa ujauzito mwanamke mwingine. Kupitia simu mwanamke huyu akapata habari, akampandia hewani yule mwanamke. Yule mwanamke mpaka ujauzito ukatoka alipogundua kwamba kuna mwanamke mwingine. Mwanaume huyu huyu anamkandia mke wake anaishi naye kwamba wewe ni muuaji, umesababisha mpaka yule mwanamke mimba yake ikatoka, wewe ni muuaji. Unaweza kuona. Kwa hiyo tusiendekeze maneno ya mitaani kwa watu ambao hawajui mapenzi. Wanasema kwamba kushika simu ni vibaya. Hujui maana ya kupenda, ya upenzi. Upenzi hakuna mpaka. Mnashirikishana kila jambo. Oh, tunampenda, na sasa unataka nini? Kwenye simu yangu unataka nini? Kila kitu unapata. Umekosa nini hapa nyumbani kwangu? Kila siku unataka kwenye simu yangu unataka nini? Jamani, anataka amani. Hata kama ina amani kama mume wangu anisaliti. Hata toka asubuhi mpaka jioni hujampigia simu. Akikupigia simu tena unaongea tu kimkato mkato. Atakajisikia na yeye kwamba wewe ni wa kwake peke yake. Sasa kuna wanawake wengi wanagawana wanaume kama wanavyogawana umeme wa TANESCO. Haipendezi. Lazima hiyo ifanyiwe kazi. Kwa hiyo atakuletea usaha, maana yake nini? Ataenda kupata mchepuko mwingine, atakuletea ugonjwa wa zinaa. Unalitaka hilo? Kwa hiyo ni njia moja ya kujilinda. Kwa hiyo napenda nikwambia msikilizaji, wacha wanaosema kwamba simu usishike mpenzi wako ya mume wako, ujinga wao mimi sifuati ujinga huo. Ujinga sifuati. Sawa? Napenda nikwambie kwamba kama kweli una mapenzi ya kweli, ujione kwamba unapoficha simu yako huna mapenzi ya kweli. Hiyo napenda kuambia kabisa, tusifichane. Tusifichane.
Tusifichane. Naomba nikusomea meseji nyingine hapa niendelee na maswali.